Pamoja na nyota. Captain.
Hongera sana tajiri, hongera sana.
Asante, asante, asante. Hey, bana raha.
Ndio.
Raha.
Raha ikoje?
Sasa mambo yote yanaenda kwa Casablanca kule Morocco.
Au sio?
Huko ni kwa balaa.
Mashindano kwa ujumla.
Uzuri DStv mkaleta kila kitu.
Yes, na hiyo utaiona tena game zote tarehe 20 na ile tarehe 17 pamoja na tarehe 25 zote zitakuwa ndani ya SuperSport.
Aha.
Kwa ndio level yetu hiyo.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Furaha iko kubwa kiasi gani upande wako?
Vibaya sana. Yaani safari huko kichwa kinauma. Ndege hiyo ilikuwa ni kelele tu, shangwe mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Na haya matokeo yamempa pia furaha kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kama alivyoahidi, goli la mama. Hebu tuambie furaha kubwa kiasi gani mnapoona rais wa nchi anashiriki kwenye matukio makubwa ya kimichezo kama haya?
Jambo la kwanza lazima ujue kwamba Tanzania ni nchi ya tofauti sana. Unajua, ukiangalia utaona watu wa nchi nyingine wanafanya juhudi siku zote kutoka kwenye nchi zao waende nchi nyingine kutafuta maisha. Lakini sisi wa Tanzania tuna furaha na tunaipenda nchi yetu na tunahangaika kuwa na maisha bora hapa hapa nchini. Mfano mzuri ndio huo kwamba mama ambaye ni rais wa nchi anaipenda nchi yake, anatenda mambo ambayo yanasaidia kuleta furaha ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa hili ambalo mama analifanya kwa kweli lazidi kuthibitisha Utanzania wetu. Kwa ni mambo ya raha tu, sisi hatujui shida. Na siku zote tulikuwa tunapata shida kwenye michezo, lakini sasa kwenye mchezo ambao unapendwa duniani, football, Tanzania tumeanza kudominate. Tumequalify kwenda AFCON mfululizo, tutaandaa AFCON, lakini miaka michache iliyopita Yanga aliqualify kucheza finali, na safari hii sasa Simba anaenda kucheza finali, na nahisi kwa asilimia kubwa.
Mnyama.
Kwanza ukiangalia hata mechi zilivyokaa, anaanzia away alafu anakuja kumalizia nyumbani, kikombe uwanjani kinabaki hichi.
Oh, yeah. Pamoja na nyota. Captain.
Fujo isiumize.
Ah, hongera sana tajiri, hongera sana.
Asante, asante, asante. Hey, bana raha.
Namna gani?
Raha ikoje?
Sasa mambo yote yanaenda kwa Casablanca kule Morocco.
Au sio?
Huko ni kwa balaa.
Mashindano kwa ujumla.
Uzuri DOS TV mkaleta kila kitu.
Yes, na hiyo utaiona tena game zote tarehe 20 na ile tarehe 17 pamoja na tarehe 25 zote zitakuwa ndani ya SuperSport.
Aha.
Kwa ndio level yetu hiyo.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Furaha iko kubwa kiasi gani upande wako?
Vibaya sana. Yaani safari huko kichwa kinauma. Ndege hiyo ilikuwa ni kelele tu, shangwe mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Na haya matokeo yamempa pia furaha kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kama alivyoahidi, goli la mama. Hebu tuambie furaha kubwa kiasi gani mnapoona rais wa nchi anashiriki kwenye matukio makubwa ya kimichezo kama haya?
Jambo la kwanza lazima ujue kwamba Tanzania ni nchi ya tofauti sana. Unajua, ukiangalia utaona watu wa nchi nyingine wanafanya juhudi siku zote kutoka kwenye nchi zao waende nchi nyingine kutafuta maisha. Lakini sisi wa Tanzania tuna furaha na tunaipenda nchi yetu na tunahangaika kuwa na maisha bora hapa hapa nchini. Mfano mzuri ndio huo kwamba mama ambaye ni rais wa nchi anaipenda nchi yake, anatenda mambo ambayo yanasaidia kuleta furaha ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa hili ambalo mama analifanya kwa kweli lazidi kuthibitisha Utanzania wetu. Kwa ni mambo ya raha tu, sisi hatujui shida. Na siku zote tulikuwa tunapata shida kwenye michezo, lakini sasa kwenye mchezo ambao unapendwa duniani, football, Tanzania tumeanza kudominate. Tumequalify kwenda AFCON mfululizo, tutaandaa AFCON, lakini miaka michache iliyopita Yanga aliqualify kucheza finali, na safari hii sasa Simba anaenda kucheza finali, na nahisi kwa asilimia kubwa.
Mnyama.
Kwanza ukiangalia hata mechi zilivyokaa, anaanzia away alafu anakuja kumalizia nyumbani, kikombe uwanjani kinabaki hichi.
Oh yeah.